Swala lake yuwauliza, kuna baadhi ya misikiti kabla ya kuanza adhani mwanzo huleta aya waqul alhamdulillah waqul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Kuna wengine mwanzo huanza inna Allaha malaika waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, yani akaita madua manini kabla hajaanza adhani. Je, yafaa? Ni ipi ifanye haifai? Unajua suala lipi lifanyalo liwe haifai? Ikiwa atasema hii ndio adhani ya Mtume makosa, lakini yeye soma Qur'ani sawa, soma tu Qur'ani, soma hata Yasini nzima mwanzo, lengo mwisho sio atakufanya nini? Basi sawa, kuna neno hakueta kwaya huyo. Hizi zote ni aya, mmesoma aya mwisho wa kuadhinia. Kuna wengine husoma mwisho wa usiku kabla adhani ya kwanza alfajiri husoma zile aya inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati rabbana ma khalaqta, mpaka mwisho wa sura. Kisha ndo akaanza kuadhini Allahu akbar Allahu akbar. Sawa, hakuna makosa, hakuna masala kuwa ni sunna. La, hatukwambii ni sunna, lakini ni makosa. La, si makosa. Kwa nini si makosa? Kwa dalili hatukukatazwa sisi, lakini Mtume hakusema. Jamanini, hakuna hoja Mtume ikiwa hakunena haifai kufanywa. Na mimi nakwambia hizi kuna zingi tukihesabiana hatutofanya yambo kwamba Mtume hakusema, ni nyingi sana. Sisi suala ni kuangalia Mtume maadamu amelikataza hakuna ndia. Mtume swalla sallam ametuambia hadithi sahihi, wasakata an ashya rahmatan lakum, kuna zitu Mwenyezi Mungu amenyamaza, fala tasalu fala tabhathu anha, musitafiti sana, yeye amenyamaa khalas, we angalia katika akili yako hii kufanya. Sasa mtu kweli asome waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, iwe atapata madhambi. Kwani hii maana ahsanu qawlan maana yake, wajua wewe maana yake nani mwenye neno zuri kuliko atakayekuwaita watu kuja kuswali? Sasa madhambi mtu kunena namna hiyo, maana yake ni hiyo. Na wanazuoni wengi wameifasiri aya hii wakasema makusudio yake makusudio ya adhani, ndio pale wakaikamilishia wakasema waman ahsanu qawla. Sisi tumezoea tulipokuwa vijana hakuna adhani haswa za Isha. Wengi hapa walikuwa watu wazima, haswa ikiwa kuna mtu amu ilikuwa kwa misikiti yote, ikifika Isha ni waman ahsanu qawla. Sasa tu ndio tumekuya watu, ya Allah, kila kitu kimekuwa huondoshwa ondoshwa taratibu taratibu. Ya Rabbi stara hata hizi kazi zipunguzwe, manake twendako nkuovu hupunguza ibada, Mungu hutuongezea maradhi. Ha? Naam. Haya basi tuandame tu na sisi tumekuwa kutungana tu, watu wakinena haifai na sisi la, kuna mambo hayafai bwana kutungana bwana. Tumekuwa misikiti wallahi haina raunak. Misikiti zamani, mimi nakumbuka sisi tulipokuwa vijana, mwanzo ikitolewa mashahada na sisi vijana watoto tukiitikia shahada la ilaha, kabla tarawih dakika karibia 10 nzima hupigwa mashahada tu msikitini. Yani nyinyi mko nyumbani usema ya ngapi hiyo, ya ngapi hiyo, mpaka ukaiwa sasa ya mwisho ni haya karibia sasa kutakimiwa. Lakini siku hizi wewe usikia tu Allahu akbar, hausi hata imamu umeingia wakati gani kibulani. Akhi, zimevunda vunda hizi zitu, zimetolewa testi, zimetolewa ladha. Sasa iliyokuweko siyui hii kila mmoja aipenda, hakuna nenao. Mtume aliswali aliweka spika yu, manake misikiti yote uswali kwa maspika, ukawa hakusikizana, weza kuitikia amin, kumbe hata si imamu wako wa msikiti mwingine eh? Hii ndio imeenea na hakuna piga mayowe. Misikiti wanena bida hawaneni mbida, na misikiti wasonena bida hawaneni mbida. Na itakuwa wakati wa tahajudi saa 8 ya usiku Tamani kulala, mgonjwa atatamani kulala, shauri yako. Kufilia mbali, sisi tutaswali kwa spika. Haifai jamanini. Tutungane, kuna wakati si wa swala. Mtunge ule. Tarawih utakwenda nayo mpaka saa 6 ya usiku. Misi ya Kiislamu, tutungane. Kineno utaambia wewe upinga shiari ya dini. Sipingi shiari, spika ingeza. Hiyo misikiti mingine wana maspika ya nde tu, hata ndani usikii chochote. Shime mispika ya nde. Weka spika za ndani, weka mambo ya ndani yawe mazuri, spika za nde hapa ndao hata apenda kuswali hata kama huko hakuadhiniwa huinuka alfajiri urongo. Na kama hapendi kuswali hata nenda nalo swali spika paka yule ashikio. Ah, wewe na hela nenda. Arudi pale pale. Ah. Kwa hiyo si makosa tena, ni uzuri, na ikiwezekana nazirudi ya radallah, la zirudi ziada, zilikieta raha, zilikieta waswaa, zilikieta ukundufu, zilikieta upendo, zikieta mahaba, zilikieta himma. Ukihisi haswa siku ya Ijumaa khatibu anapopandishwa mimbarini ukasikia yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun adhim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah, watu mpaka majumbani unena hoyo khatibu upanda mimbari. Siku hizi khatibu ule kwa siri, salamu alaykum, mwana mtu tumesema salamu. Ah, ya akhi, wallahi hata ile ladha ya ibada yani imepungua, kunena ukweli. Muone tu wewe maskini usingizi umekutukua, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna salamu wewe ujibu, ona labda ni mtu kusalimia nyuma, salamu bwana, salamu bwana, ni msikitini hapa. Lakini pale usikia hapo Allahumma aiza al-islama wal muslimin amin, khatibu huyo moya moya, wa dhilla shirka wal mushrikin amin, wansur juyush al muslim. Alikuwa raha wallahi, wameyaua mambo. Lakini angalia, wamekuwa hukubali moya moya. Yana ule Aidh al-Qarni wa Saudia amekubali kwamba amepoteza watu siku nyingi kwa kuwekea mikazo, hili halifai, hili halifai. Yana amekubali moya moya, watarudi. Nini mfalme wa Saudia amenena? Hataki tena ile mambo ya tashdidi tashdidi, mikazo hii haifai, hii haifai, hata yafaao wamekuwa hawayapendi, wakakataza. Kutarudi. Naam. Almuhimu, si tunataka turudishe tu yale mambo yalikuwa ni shiari za dini. Wakati adhani kukiadhiniwa, mtu akitaka kukimu mwanzo akimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiona raha, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in, watu amin. Wanaona Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah. Ah, jamanini, kama husukumwa tu zitu, kama yani basi tumekosea budi, hatuna neno. Ulikuwa tukiswali ukimaliza weta uradi uzuri, tabarakallahu ta'ala, amin amin, alhamdulillahi rabbil alamin, astaghfirullah alazim. Ah, ukiona raha yani wewe ukiwa uko kwenye nyumba ya Mungu. Siku hizi wewe umekuwa hungia, utafikiri hungia sijui kotini, maanake kotini ndio hutungia kinya wakatoka kinya. Akhi, si haki wallahi, si haki wallahi, wametudhulumu, mtukosesha tamu katika dini. Hizi nzitu zote sisi tumezihifadhi ujanani. Vijana wa sasa wamekuwa hawayajui, hawasikii masala ya kutaya Mungu. Haya yote ni kutaya Mungu. Amekuya nayo haifai, haifai. Lifaao lipi? Mungu ametuletea mitihani, yamekuwa yafahamu ma TV watu kwenda kuangalia mipira. Hawana nafasi ya kumtaya Mungu katika nyumba yake. Watamtaya Mungu madukani na watamtaya Mungu kwenye mipira. Hatuondoshi jambo la kheri, ila Mungu atatuonda kwa jambo lingine ambalo kwamba si la kheri. Inshallah Mwenyezi Mungu atatutia tanabuhi, tupende mambo ya kheri inshallah. Naye maswala.